Na hivyo muda kweli, kulingana na vipengele mbalimbali vya ibada, tunanyima wakati huu na nafasi, lakini naomba tu tumkaribishe mfunzi wetu, na pindi atakaposimama basi tumshangilie tu, hata kwa makofi itapendeza. Lakini mngereza kuja, kwa sababu wote kama utasimamisha mmoja kule, Albertina anajua Kiingereza, anaweza kugeuza lugha.
Matendo ya Mungu Baba yapita akili, matendo ya Mungu wetu yapita akili, matendo ya Mungu wetu yapita akili, matendo ya Baba yapita akili. Heshima, utukufu, mamlaka yana wewe Jehova. Muda wa asubuhi, muda wa mchana huu tunakwenda kulisikia neno lako. Ututie nguvu, ututie afya ya kiroho, utupe mawazo ya kufikiria neno lako. Tunahitaji mkono wako ukaonekane katika neno lako ili tubidishe na kutupa nguvu katika safari ya kwenda mbinguni. Tunaomba hayo kwa Yesu Bwana, amen. Amen. Albertina, si unajua Kiingereza sana na Kiswahili, si unaweza kutranslate? Yule ambako tayari aje tusaidie, kama yuko wa kusaidia kutranslate Kiswahili, aliyoko tayari aje. Yeah. Mimi nasema Kiingereza, unasema mimi nasema Kiswahili, unasema Kiingereza. Mimi nasema Kiswahili, unasema Kiingereza. Unakimbia Kiingereza? Sema amen. Tunataka kufanya hivi ili wale watu wanaofuata wao wanasikia na angalau Kiingereza. Wako watu wafuata kwenye chaneli yangu. Kwa hiyo wanapofuata, kama ni watu wa kusikia Kiingereza wasikie Kiingereza, wanasikia Kiswahili wasikie Kiswahili. Sawa? Wiki jana na wiki juzi tulikuwa na somo la tofauti ya mwana kondoo.
Last week and the week before that, we had preaching about the lost sheep.
Tukajua tofauti ya wana kondoo.
We knew the different types of sheep.
Tuliona kondoo wanaosikia sauti ya Mungu,
We heard about the sheep that hear the voice of the Lord
tukaona kondoo wasiosikia sauti ya Mungu.
and the sheep that don't hear the voice of God,
Tukapata na kondoo wanaofuata wageni.
and the sheep that follow visitors.
Wako kondoo tu wakisikia kuna wageni kanisani, hao wanakuja kanisani.
Sheep that just follow visitors to church, or whenever they hear there's visitors, they come.
Baada ya mgeni kuondoka, kondoo wale wanarudi nyuma.
When the visitors are gone, they stay behind.
Hao sio kondoo wanaosikia sauti ya Mungu.
Those types of sheep are not the sheep that listen to the word of God.
Kwa hiyo kondoo ambaye anasikia sauti ya Mungu anasikia sauti ya mchungaji wake,
The sheep that hear the voice of God listen to the word of their leaders.
anasikia sauti ya neno la Mungu kupitia maandiko ya Biblia.
They hear the word of God through the written scriptures.
Anakuwa yuko timamu na anachokifanya.
They are still in whatever they do.
Leo tutasikiliza neno linalosema tumpate wapi mtu mwenye moyo huu?
Today's word is going to be about where do we find this kind of person?
Moyo wa Mungu,
The heart of God.
moyo wa kumtumainia Mungu.
Heart willing to submit to God.
Moyo wenye furaha,
A heart of happiness.
moyo unaokimbia dhambi,
Unayo nini?
unaokimbia dhambi.
A heart that's running away from sin.
Huo ndio moyo tunaongelea siku ya leo.
That's the kind of heart we are talking about today.
Tunaangalia kitabu cha Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo, Genesis.
Mwanzo ndio kuna somo letu.
In Genesis, that's where our word is in today.
Hapo ndio tutaangalia somo hilo, na muda wetu ni mfupi sana.
We have a very limited time today.
Muda umesonga na sijui wale jamaa kama watafika leo.
He's not sure if the other service is going to be here today.
Kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha mianzo ya wanadamu na uumbaji,
So the book of Genesis is all about the creation of the world and the beginning.
sio mwanzo wa Mungu.
It's not the beginning of God.
Ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza
If you look at in Genesis chapter 1,
inasemekana kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
it says God created the heavens and the earth.
nayo roho ya Mungu ilikuwa imetulia juu ya vilindi vya maji,
And the Holy Spirit was resting above the still waters.
kwa sababu hakukuwepo na viumbe.
Because there was nothing else back then.
Mungu akatayarisha ili viumbe viwepo,
God prepared so that the creatures can be there.
akatayarisha mazingira ya mwanadamu ili aishi,
He prepared everything that necessary for human being to live in.
akatayarisha na viumbe vingine viwepo,
And he created other creatures to be there.
samaki wawepo,
The fish were there.
wanyama wawepo,
Animals should be there.
miti iwepo, ardhi iwepo, ardhi,
Trees should be there. Nini?
Udongo.
udongo
Oh, soil
na maji, bahari na mito na visima,
and water. Rivers, seas, and everything.
chemichemi,
Chemi chemi.
milima, tutaiacha hivyo hivyo.
Hills and mountains.
Hivyo vyote ni kwa niaba ya mazingira ya mwanadamu afurahie uumbaji wa Mungu.
All that so that human beings can see the wonders of the Lord.
Watoto mtulie, tunasema neno la Mungu.
Children, please calm down and be quiet.
Mjitahidi muwatulize. Huu ni wakati tunafundisha neno la Mungu. Kwa hiyo tumeona uumbaji ulimlenga mwanadamu.
Amen.
Tuliona uumbaji unamlenga tu mwanadamu.
We saw the creation keeps humans alive.
Hatukuona Mungu analengwa na uumbaji.
We didn't see God being brought with creation.
Ilimaanisha Mungu kwamba atakachoumba kimfurahie Mungu.
That means whatever was created has to be pleasing God.
Kwa hiyo Mungu alipokuumba
So when God created you,
alikufurahia.
he was happy with that creation.
Ulipendeza na unapendeza
You were beautiful. And you are beautiful.
kwa sababu Mungu alikuumba jinsi ulivyo.
Because you were created by God the way you are.
Sura ulionayo
The face you have
na muonekano ulionao ambao ndio wa asili yako,
and your looks, which is you, God was happy with it.
Mungu alikufurahia. Sema amen. Amen. Huo ndio uumbaji wa Mungu.
Amen. That's the creation of God.
Lakini wako watu wanamkorofisha Mungu katika uumbaji aliopewa na Mungu,
There's people who try to question God's creation
na kumwona Mungu hakumuumba sawa,
and thinking that God didn't create them in a perfect way and questioning God.
na kumkosoa Mungu. Mungu hajafurahia hilo.
Amen.
Mungu hajafurahia hilo.
God is not happy with that.
Jinsi ulivyoumbwa,
The way you were created,
jinsi ulivyozaliwa, ndivyo Mungu alivyokutengeneza,
the way you were born, that's how God created you.
ndivyo Mungu alivyokuandaa,
That's how God prepared you.
ndivyo Mungu alivyokufurahia.
That's how God was pleased with you.
Uwe hivyo
You should be in that way.
ili umtukuze yeye.
That's how you can praise him.
Hayo ndio matendo makuu ya Mungu.
That's the greatness of God.
Sasa tumpate wapi mtu mwenye roho ya Mungu?
So
Mwenye moyo kama wa Mungu.
The whole world is searching for a human being with a heart like the heart of God.
Wachungaji wanatakiwa kuwa na moyo wa Mungu.
Preachers are supposed to have a heart like the heart of God.
Walimu wanatakiwa kuwa na moyo wa Mungu.
Teachers are supposed to have the heart of God.
Manabii wanatakiwa kuwa na roho ya Mungu.
Prophets are supposed to have the heart of God.
Wainjilisti wanatakiwa kuwa na moyo wa Mungu.
Evangelists, same in that way.
Waumini na walioumbwa wote wanatakiwa kuwa na moyo wa Mungu.
And everyone else is supposed to have the heart of God.
Ndio lengo la Mungu.
That's the will of God.
Ndio maana Mungu amekuumba.
That's why God created you.
Mwanadamu alipoumbwa
When a human being was created,
na mwanadamu anapozaliwa
and when a human being is born,
anakuwa ni mtakatifu.
they are born holy.
Anakuwa amemfanana Mungu.
They look like God.
Anakuwa anamwelekea Mungu.
They're going forward God.
Anapoendelea kuishi katika mazingira,
Whenever they start to live within their surroundings,
anavyoendelea kuonekana na kuona mambo ya ulimwengu yanavyopita pita na kubadilika,
living through whatever is happening through on earth and wherever,
polepole mwanadamu anatoka utukufu wake na kuachana na Mungu.
that's how slowly we distance ourselves from God.
Moja kwa moja anakwenda kuachana na njia za Mungu.
Step by step, we leave the will of God.
Moja kwa moja na utukufu wa Mungu unakwenda unapotea kwa mwanadamu aliyekuwa na Mungu.
Step by step, we leave the presence of God.
Moja kwa moja mwanadamu kupitia dhambi na shida na matatizo alionayo anapoteza hata imani kwa Mungu.
Through sin and suffering, we lose the way of God.
Moja kwa moja na utawala mwanadamu ambaye Mungu amemuumba atawale na kumiliki anaenda kuupoteza.
We lose it through all the suffering and everything.
Tumeumbwa tuwe watawala na wamiliki katika ulimwengu huu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni mtawala.
You are.
Mtawala.
Amen.
Wewe ni mmiliki.
Yes.
Wewe unatiisha.
What name?
Unatiisha. Kiingereza ndio kigumu.
Amen.
Sema amen.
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 Kwa sababu mwanadamu anaachana na Mungu na kuelekea pasipopenda Mungu,
Because you're distancing yourself from God and going to where God doesn't want you to be,
tunaingia kwenye shida, matatizo na magumu.
we put ourselves into problems, suffering, and all kinds of disasters.
Tunaanza kulalamikia Mungu
We start blaming God
kwa sababu tunaachana na maagizo na uumbaji Mungu aliyetuumbia kwao.
because we leave the perfection in which God created us in, and we look for our own perfection.
Tumpate wapi mtu mwenye moyo wa Mungu?
Where do we find the one with the heart like the heart of God?
Mathayo, Mwanzo sura 41 aya 37, tuangalie nini mtu gani ambaye Mungu anamtaka.
In the book of Matthew,
Mwanzo
Genesis
41 41, yeah.
41, chapter 41, verse,
Na mstari wa 37.
yes.
37 mpaka 38. Aliyoko tayari haraka tusomea Mwanzo
If you are ready, you can read.
Mwanzo 41.
41, 37, 38.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki hapa kifungua huko. Tunasoma Mwanzo 41, tunaanza 35.
37, 38.
Okay, tunasoma 37 mpaka 38 ya Mwanzo hiyo. Mpango huu ulionekana mzuri kwa Farao na kwa maafisa wake wote. 38. Hivyo Farao akawauliza, je, tunaweza kumpata yeyote kama mtu huyu ambaye Roho wa Mungu yumo ndani yake?
Amen. Tumpate wapi mtu mwenye roho ya Mungu inakaa ndani yake?
Where can we find the person with whom the heart of Resides within them.
Historia inasema kwamba Farao
The story says Pharaoh,
alikuwa ni mfalme wa Misri.
he was the king of Misr.
Tena mtu alikuwa hodari na mwenye nguvu. Alikuwa mtu hodari na mwenye nguvu katika ufalme wake.
He was a person with a lot of power within his kingdom.
Katika kuwa na nguvu na utawala, aliwatawala na kuwatesa wana wa Israeli pale Misri.
With having power and authority in his kingdom, he made sure that the people of Israelites suffered.
Katika utawala wake,
Within his authority,
siku moja alilala
one day he's asleep.
akaota ndoto.
He had a dream.
Alipoota ndoto hiyo,
In that dream,
akafadhaika ndani ya moyo wake.
he suffered great pain.
Akatafuta apate majibu fasaha ya ndoto yake.
He looked and searched for answers about his dream.
Kumbuka ameumbwa na Mungu.
Remember, he was created by God.
Hata uwe namna gani, uwe mwovu gani, umeumbwa na nani? Na Mungu.
With any authority, just remember you were created by God.
Hata uwe katika matatizo, hata uwe katika shida, hata umiliki kwa namna gani ya mateso ya raia zako, bado Mungu anakuona na umeumbwa na Mungu.
Whether you suffer whatever kind of torture or suffering and pain, just remember you were created by God.
Aliwaota kondoo saba walionona
He dreamed 7 horses
na akaota kondoo wengine saba ambao wamekonda sana.
and other 7 horses that were very thin.
Wale ambao wamekonda sana walitamani kuwameza wale ambao wamenona,
The 7 horses that were very skinny wanted to swallow or eat the fat horses
kwa sababu walikuwa na njaa,
because they were hungry.
walikuwa wamekosa malisho.
They had no food.
Farao akachanganyikiwa na ndoto ile,
So Pharaoh was confused about the dream.
akatafuta apate wapi tafasiri ya ndoto ile,
He searched and wondered where he's going to find an interpretation of his dream.
akakosa furaha,
He had no happiness.
akakosa amani,
He had no peace.
akakosa mwelekeo.
He had nowhere to go.
Mojawapo kukosa mwelekeo
When he had nowhere to go,
kwa sababu ndoto imemchanganya.
because his dream has confused him,
Akatafuta nitapata wapi watu wa kumsaidia kutafasiri ndoto hii.
where will I find someone to interpret this dream for me?
Akahangaika pamoja na nguvu yake ya utawala,
He suffered. With all his power and authority,
pamoja na kumiliki wana wa Israeli kuwatumikisha,
with all the torturing of the children of Israelite,
akakosa mwelekeo.
he had nowhere to go.
Akasema nitafanya nini nipate tafasiri ya ndoto hii?
He said, what should I do for me to understand this dream?
Kwa sababu ni mwanadamu,
Because he's a human being,
akasahau ameumbwa na Mungu.
he forgot God. Anani?
Akasahau kama ameumbwa na Mungu.
Oh, he forgot he was created by God.
Akasahau atapata tafasiri wapi.
He forgot he'll get an interpretation from where.
Akajielekeza kama mwanadamu kwa wapunga pepo.
He took himself as a human being.
Kwa wapunga pepo, wale waganga wa kienyeji, waganga wa kiasili.
Oh, to traditional doctors.
Akafikiria wale watamsaidia.
He thought that though they will help him.
Kama walivyo wanadamu wanapokuwa na shida wanakimbilia kwa wanadamu wenzio,
Just like when human beings have problems, they search for answers from other human beings.
huenda wakapata msaada.
They think they'll find help.
Mfalme, kumbuka, akakosa raha,
The king remembered he's peaceless.
akasahau Mungu yupo ambaye anaweza kumsaidia.
He forgot God is there and he can help him.
Na watu wengine wanashindwa kujua Mungu anaweza kuwasaidia,
And other people forget who can help them.
wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji.
They run to traditional doctors.
Sikia kilichotokea.
Find out what
Waganga wa kienyeji wakaangalia kwenye mambo yao, wakashindwa kuona tafasiri ile.
traditional doctors or witch doctors say. Yeah.
Wanaobashiri wakashindwa kubashiri ndoto ile.
They all failed to interpret the dream.
Wale wanaotambua nyakati na majira na miezi wakashindwa kuelewa.
They all failed to understand.
Farao akaendelea kukosa amani.
Pharaoh remained restless and peaceless.
Kumbuka somo letu, tumpate wapi mtu mwenye moyo wa Mungu?
Remember, the lesson of today is where do we find a person with the heart of whom God resides in?
Farao akashindwa kuelewa yuko Mungu.
Pharaoh failed to face to God.
Roho yake ikawa katika hali ya roho ya mwanadamu tu,
His heart remained to be just in human heart form,
ambaye inafikiria mambo ya mwanadamu,
thinking about human things,
ambaye inafikiria mambo ya maisha ya mwanadamu,
thinking about the life of a human being,
ambaye inafikiria maisha ya mwanadamu,
just thinking about the life of a human being,
ambaye anaridhika na unachokiona tu cha mwanadamu.
of whom is satisfied with whatever human being can see.
Macho yetu yanaona tu mambo ya mwanadamu.
Our physical eyes just seeing humanly things.
Omba uone mambo ya Mungu.
Pray so that you can see godly things.
Omba Mungu akupe ufunuo uone mambo ya Mungu.
Pray so that God can reveal and you should see heavenly things.
Utauchukia ulimwengu.
You will hate earth.
Utaichukia Australia.
You will hate Australia.
Utachukia maisha ya Australia endapo ukiona tu ufunuo wa Roho Mtakatifu.
You will hate the life of Australia. If you get the revelation, you will hate it here.
Kumbuka alihangaika tu, aliendelea kuhangaika.
Remember, he continued to suffer.
Tumuone roho ya mwanadamu ilifanya nini? Namba moja, roho ya mwanadamu.
Let's see what the heart of a human being did.
Kwa sababu ni mfalme, akakimbilia kwa wanaotafasiri.
Because he's a king, he ran to interpreters.
Roho ya mwanadamu haina jibu la kumsaidia mwanadamu.
The heart of a human being has no answers to help another human being.
Angalia Hesabu 27:18. Roho ya mwanadamu. Hesabu 27:18, roho ya mwanadamu.
Numbers, the heart of a human being.
27 Hesabu 18.
Hesabu 28,
27
27,
18.
27:18. Hesabu tunasoma Hesabu 27 na 18. Aya, tunasoma Hesabu 27:18. Tunasoma, kwa hiyo Bwana akamwambia Mose, mchukue Yoshua mwana wa Nuni, mtu ambaye roho yuko ndani yake, uweke mkono juu yake. Narudilia
Basi inatosha.
tena, labda wakusikia vizuri.
Soma. Ndiyo.
Nasoma Hesabu 27:18. Kwa hiyo Bwana akamwambia Mose, mchukue Yoshua mwana wa Nuni, mtu ambaye roho yuko ndani yake, uweke mkono juu yake. Amen.
Sema amen.
Amen.
Tumesema roho ya tumpate wapi mtu mwenye roho ya Mungu?
We said, where can we find a person with the heart of God?
Kumbe wanadamu ambao wamekubali Yesu wana roho ya Mungu.
Which means human beings that have accepted Jesus Christ have the heart of God.
Watu ambao wametumainia lao kwa Mungu
People who depend in God
wana roho ya Mungu.
have the heart of God.
Musa ndiye aliyewaokoa wana wa Israeli.
Moses rescued the Israelites.
Alikuwa na roho ya Mungu.
He had the heart of God.
Hata wewe unapoachana na dhambi utakuwa na roho ya Mungu.
Just like you, if you leave sin behind, you'll have the heart of God.
Kinachokutenga ni dhambi yako.
Whatever is holding you back is your sin.
Mungu hakai kwa mwenye dhambi.
God doesn't reside within a sinner.
Mungu anakaa kwa watakatifu.
God resides within the holy.
Akamwombea Yoshua mwana wa Nuni,
He prayed for Joshua, the child of God.
akampa sehemu ya roho yake ya kimungu ili atende kazi.
He gave him part of his holy heart so that he can do the work of God.
Hii ni baada ya kutoka wana Israeli Misri, wamefika kwenye mto,
This is after the children of Israelites have moved out and are at the river or sea.
Mto. Mungu akamwambia Musa, hautaenda tena pale mji wa ahadi.
God told Moses that you guys are not going there anymore.
Kwa hiyo mtayarishe mtu ambaye atakayevusha wana wa Israeli.
So prepare someone who's going to help the children of Israelites cross over.
Huyu mtu anatakiwa awe na roho ya Mungu.
This person has to have the heart of God.
Na wewe unatakiwa kuwa na roho ya Mungu.
Same to you, you need to have the heart of God.
Tafuta kwa bidii.
Search it with,
Tafuta kwa bidii.
yeah.
Kwa Kiingereza no good. Amen.
Amen.
Kama unavyotafuta maisha yako kwa nguvu,
Just like you're searching for your life with strength,
kama unavyojing'ang'ana na maisha yako,
just like you are determined with your life,
tafuta kuwa na sehemu ya roho.
do the same with the work of God.
Hiyo ndiyo itakupa ushindi wa dunia.
That's what will make you conquer this world.
Yale unayoona kwamba ni mazuri kwenye mwili wako na Mungu anakataa, hauwezi kuyakataa kama hauna roho ya Mungu.
Whatever you see that is good, but God rejects it.
Maandiko yanasema kwamba yale ya mwili nataka kuyaacha, lakini siyawezi kwa sababu hauna roho ya Mungu.
The Bible says you cannot deny the worldly things because you don't have the heart of God.
Yoshua akapata sehemu ya roho wa Mungu kutoka kwa Musa.
Joshua got some of the godly heart.
Ndio maana unakuta hata wachungaji wanabariki watu, wana sehemu ya roho ya Mungu ndani yao.
That's why preachers or people of God are able to bless other people because they have the heart of God.
Hata manabii Elisha na Eliya kwa sababu alikuwa na roho ya Mungu ndani yao.
Just like the prophet Elisha and Eliah is because they had the heart of God in them.
Ukiishi maisha ya utauwa, ukiishi maisha ya utauwa mtakatifu.
Oh, Ukish, I mean, if you live, yeah, amen.
Okay? Okay. Sawa. Tumeona roho ya mwanadamu. Angalia roho ya mwanadamu inatenda nini?
We see the heart of a human being,
Daniel
Daniel.
4:7. Roho ya mwanadamu inasema nini?
The heart of a human being. What does it say?
Daniel,
Daniel 4:7. Roho ya mwanadamu inafanya nini? Tumeona roho ya Mungu ambayo imetoka kwa Musa imeenda kwa Yoshua, imetoka kwa Elia, kwa Elisha, kwa Elia imeenda kwa Elisha. Sasa tumeona roho ya mwanadamu hii inafanya nini?
So let's see what the heart of a human being is doing.
Tunaenda na muda, sijui hata kama tutafika katikati.
Yeah.
nionyeshe Daniel iko sehemu gani? Mimi mambo ishakuwa mingi mkichwa.
Yeah.
Mambo ishakuwa mingi mkichwa.
Kutoka Yeremia, kutoka Yeremia.
Iko karibu na nini?
Ukitoka Yeremia, unatoka Ezekiel, Ezekiel unaingia Daniel. Unatoka Amos? Hapana.
Mambo iko mingi.
Ngoja nikusaidie hapa. Daniel anakaa hapa. Kutoka tu Ezekiel.
Kutoka Ezekieli nani?
Kutoka Ezekiel unafuata Daniel.
Okay. Daniel ngapi?
Angalia Daniel sura ya 4 aya yake ya 8.
Okay, tunasoma Daniel sura ya 4
Aya 7 8. 4 7 4 7 hadi 8.
4:7. Tunasoma Daniel 4:7 mpaka 8.
Yeah.
Okay, Daniel 4:7 inasema hivi: walipokuja waganga, wasihiri, wanajimu na wauguzi na wahaaguzi, niliwaambia ndoto yangu, lakini hawakuweza kunitafsiria.
Basi.
Mwishoni 8 sasa. Mwishoni Danieli alikuja mbele yangu, nikamweleza hiyo ndoto. Danieli anaitwa Belteshaza kwa jina la Mungu wangu, nayo roho ya miungu mitakatifu inakaa Ndani yako.
Amen.
Amen.
Roho ya mwanadamu.
The heart of a human being,
Tumeona mfalme huyu naye aliota ndoto.
we have seen, just like this king had a dream,
Aliota mti mrefu
he had a dream about a very long tree.
ambao ulikuwa ni mkubwa.
It was very huge.
Akachanganyikiwa mfalme na yeye.
He was confused as well.
Akasema nitapata wanani? Nitapata wanani wa kunisaidia?
He said, who am I going to find to help me?
Unajua mambo ya ndoto ni magumu.
Dreams are hard to interpret.
Huwezi kutafsiri ndoto kama hauna Roho Mtakatifu.
You cannot interpret a dream if you don't have the heart of God.
Wengine wanaota ndoto tu na kukurupuka.
Some people just have a dream and just go about their head.
Mfalme alihangaika.
But the king was confused.
Na elimu yake yote na utawala wake wote alihangaika.
With all his education and power, he was still suffering.
Mkuu wa nchi ana mambo mengi.
The leader of the country has a lot of
Anawafahamu hata waganga wa kienyeji.
He knows which doctors, he knows witches.
Anawafahamu wachawi. Anawafahamu wakaba roba, ndio roba, wakabaji wale wezi, wale vitu vyote anafahamu kama ni mkuu wa nchi.
Yeah, he knows everyone with power and authority.
Ndio maana akasema hapana, nitajaribu kutafuta wanadamu wale wapunga pepo na wale wauguzi na wale wachawi.
That's why he said, I'll find human beings like witch doctors and witches.
Huenda wachawi watakuwa na nguvu kama wanavyoroga, watanisaidia katika ndoto hii.
Because